Karibu mtazamaji wa Daily News Digital Online. Kwa majina naitwa Alfred Lukonge. Jana masikio yote yalikuwepo kule jijini Dodoma bungeni, ambapo waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alikuwa anawasilisha bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Yamezungumzwa mengi sana katika ile bajeti. Bajeti ilikuwa ni nzuri sana. Siku ya leo hapa katika Daily News Digital Online tuna mgeni anaitwa Daniel Kapinga kutoka Kilimo Forum, ambapo yeye ni brand manager, meneja chapa kwa Kiswahili. Yeye ni mdau mkubwa sana wa kilimo, tumemwita hapa aje atutolee ufafanuzi mawazo yake ni yapi kwa ile bajeti iliyowasilishwa jana katika eneo la kilimo. Baadaye tutagusia hata mifugo kidogo, lakini tunataka sana kusikiliza katika kilimo. Bwana Kapinga, karibu sana. Mtazamo wako ni upi katika ile bajeti iliyowasilishwa jana pale bungeni, hasa katika sekta ya kilimo?
Kwanza kabisa kabla sijazungumza kuhusu mtazamo wangu, niipongeze serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nimpongeze Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kazi kubwa ambayo wanafanya ya kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu kupitia sekta hizi za uzalishaji ambazo ni sekta za muhimu sana. Nikija katika mtazamo wangu binafsi, kwanza kabisa naweza kusema kwamba bajeti ni nzuri. Hatuna desturi sana ya kusema kwamba bajeti ni mbaya kwa sababu tunaamini watu ambao wamepewa nafasi na Mheshimiwa Rais kuongoza wizara ni watu makini, wasomi ambao wakiweka kitu mezani basi wanaweka kitu cha uhakika. Kwa hiyo bajeti ni nzuri, lakini kubwa zaidi kwa mtazamo wangu, uzuri nao uona ni kwamba kwa asilimia mia kubwa sana serikali sasa hivi inaanza kujikita katika kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji ambazo ndio sekta zinazozalisha ajira kwa vijana na wanawake kwa sehemu kubwa sana. Nazungumzia sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo binafsi mimi naona bajeti ni nzuri, inakidhi yale matamanio na vipaumbele, kwa sababu tukitazama vipaumbele vya kibajeti tunaona kabisa toka Mheshimiwa Rais ameingia, sehemu kubwa alikuwa anahamasisha zaidi ni upatikanaji wa ajira kwa vijana, lakini vile vile kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo uwasilishaji wa bajeti ya jana ya bajeti kuu ya serikali ambayo amewasilisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba imeakisi kwa kiasi kikubwa yale mahitaji ambayo na mahitaji na matamanio ambayo sekta inayatazamia. Na ukiangalia katika bajeti kuu karibu trilioni 1.4 zimewekwa katika sekta ya kilimo kwa ujumla, ukitoa zile bilioni 970 ambazo zimetengwa kwa mwaka huu 2023 2024. Kwa hiyo binafsi naona bajeti ni ya kimkakati, inakidhi na inaakisi kabisa mahitaji pamoja na yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais na ile ndoto ambayo Mheshimiwa Rais anayo, na naamini kwa kiasi kikubwa itaenda kusaidia zaidi katika kutengeneza ajira kwa vijana na wanawake, kwa sababu hilo ni eneo ambalo kwa kweli kwa asilimia kubwa hizi sekta tatu za uzalishaji ndio zinaajiri zaidi watu wengi. Karibu sasa hivi kwenye sensa tuna watu tuko milioni 61 Tanzania, na ambao wanashiriki moja kwa moja katika sekta ya kilimo, ambao wanafaidika au wanashiriki moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine ni watu milioni 40 ambao ni sawa na asilimia karibu 65. Kwa hiyo binafsi mimi naona tukiwekeza zaidi katika sekta za uzalishaji hizi tatu ambazo ndio sekta zinazotengeneza ajira kwa urahisi zaidi kwa vijana na wanawake na Watanzania kwa ujumla, basi tutakwenda mahali pazuri. Kwa hiyo kwa bajeti ya trilioni 1.4 ambayo bajeti kuu imeainisha kwenye sekta ya kilimo moja kwa moja, naamini inaenda kusaidia sasa kuweza kumaliza ile miradi pamoja na baadhi ya mategemeo ambayo tulikuwa tumeyaweka kabla katika bajeti iliyopita, ambayo yamkini hayakuweza kufikiwa mengine kama mambo ya umwagiliaji katika maeneo ya kuboresha huduma za ugani, maeneo yote hayo mi naamini tutaweza tukafika mahali pazuri, na binafsi naiona bajeti inakidhi yale matakwa na matamanio ya sekta kiujumla.
Asante sana Bwana Kapinga. Kuna yule mkulima mdogo kabisa, yule wa jembe ambao tunasemaga yale mazao anayopata ni hand to mouth. Na bajeti, wewe kama mdau mkubwa wa kilimo na mtu ambaye masuala ya kilimo kwenye taarifa za kidijitali umebobea, kwa mtazamo wako naona yule mkulima ambaye tunasema hand to mouth, yule wa jembe la mkono, ni namna gani atanufaika na hii bajeti ambayo iliwasilishwa jana na Mheshimiwa Waziri wa Fedha?
Kwanza kabisa labda tupate tu wazo la jumla kwamba mkulima kufaidika na bajeti iliyotengwa si lazima afaidike kwa kupewa fedha taslimu. Katika bajeti kuna vipaumbele, na kipaumbele kikubwa katika bajeti nyingi, bajeti kuu ambazo zinawasilishwa na Wizara ya Fedha, tumeona ni kipaumbele katika sekta za uzalishaji, sana sana sekta ya kilimo. Kwa hiyo ukiangalia bajeti ya Wizara ya Kilimo ni kuianisha na bajeti ya Wizara ya Fedha, unaona kabisa kwenye Wizara ya Kilimo waliweka mapendekezo au matamanio, vipaumbele vya kuboresha kwanza upatikanaji wa ajira, lakini kuongeza tija kupitia sekta ya kilimo. Kwa hiyo mimi naona huduma ambazo zinakwenda kutolewa kupitia bajeti hii ambayo inakwenda kutekelezwa, hasa huduma za ugani, tumeona karibu nyumba 4,000, wazo ambalo Mheshimiwa Bashe anakuja nalo kujenga nyumba 4,000 kwa ajili ya maafisa ugani kuweza kuwafikia wakulima kirahisi mashambani. Kwa hiyo huduma nyingine mfano za ruzuku, tumeona karibu bilioni 150 zilitengwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima kupata mbolea ya ruzuku, lakini wamevuka lengo, zimetoka bilioni 214 jana Mheshimiwa Nchemba amesema. Kwa hiyo ni lengo limevukwa na inaonekana kabisa zile fedha zinazotolewa kwenda katika huduma hizo ni moja kwa moja zinakwenda kumgusa ule mkulima wa chini. Kwa hiyo mkulima anaweza asipate zile fedha, akapewa fedha akafanya uzalishaji, lakini huduma ambazo zinatolewa kupitia hizi bajeti ambazo zinatengwa kama hizo za ruzuku ya mbolea, kuboresha maafisa huduma za ugani, sasa hivi karibu pikipiki 1200 zimetolewa, na sasa hivi kuna mapinduzi makubwa sana yanakuja katika sekta ya ugani. Kwa hiyo hizo moja kwa moja ukiviangalia vinaakisi yale matamanio ya mkulima kuweza kuona sasa ile bajeti inamfikia moja kwa moja.
Mtazamaji wa Daily News Digital Online, bado tupo na mgeni wetu hapa Daniel Kapinga, tukiendelea kuidadavua ile bajeti iliyowasilishwa jana na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambapo tuko sana tumejikita katika eneo la kilimo na mifugo. Kashazungumza mengi sana, tunaendelea. Swali langu lingine, Mheshimiwa Rais hapa siku za hivi karibuni alikuwa anaongea kule jijini Mwanza, alisema kwamba sasa hivi nchi inatakiwa iwe na akiba ya chakula cha kutosha, masuala ya food security. Na akasema kabisa sasa hivi masuala ya kupeleka vyakula nje ya nchi mipaka imeshafungwa. Kwa ile bajeti iliyosomwa jana, na wewe ukiwa kama ni mdau mkubwa wa sekta ya kilimo, unaona kweli kuna uhalisia katika kuhakikisha kwamba akiba ya chakula inakuwepo hapa Tanzania?
Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, ni uamuzi mzuri kwa sababu taifa lolote lenye uungwana na heshima, chakula ni muhimu, ndio bidhaa ya kwanza ambayo lazima ijihakikishie. Na kwa hilo mimi naona kwa bajeti iliyowasilishwa, moja ya vipaumbele ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivisema ni kwamba wanakwenda kumaliza sasa ile miradi ya umwagiliaji na mabwawa 100 watakwenda kujenga, lakini vile vile asilimia kubwa ya fedha zitakwenda kwenye umaliziaji wa miradi ambayo ilikuwa imeshawasilishwa kwenye bajeti iliyopita. Katika masuala ya kufanya tafiti za mbegu, uzalishaji wa mbegu katika mashamba ya serikali na vitu vingine ambavyo walikuwa wamevizungumza. Lakini jambo la msingi ambalo mimi naliona ni kwamba ni kweli masoko ya nje ni muhimu, lakini lazima tujitosheleze ndani kwanza. Tusipojitosheleza ndani, mifumuko ya bei ya bidhaa ikishakuwa mikubwa inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kwanza, ni uamuzi mzuri ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, lakini vile vile ukilinganisha na bajeti iliyowasilishwa inaakisi moja kwa moja, kwa sababu kwa asilimia kubwa sehemu kubwa ya ile bajeti, of course hiyo trilioni 1.4 ambazo zinaenda kwenye kilimo zinaenda moja kwa moja kumalizia sasa hiyo miradi ya kimkakati ambayo ni miradi ya umwagiliaji, tuna miradi ya BBT, Building Better Tomorrow, kwenye sekta za kilimo na mifugo na uvuvi. Kwa hiyo vyote hivyo vikiwekezwa kwa ukubwa zaidi vitasaidia kuongeza usalama wa chakula. Tuna usalama wa chakula wa asilimia 124, na waziri amesema kwamba anatamani katika usalama wa chakula tuwe na akiba ya chakula ambayo inaweza kututosheleza maximum miezi 4 endapo hakutakuwa na matatizo yote yametokea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwekeza zaidi katika sekta za uzalishaji, na mimi nishukuru sana kwa hili kwa sababu tumekwisha onyesha hiyo nia.
Lakini vile vile jambo lingine ni kuendelea kuwawezesha maafisa kilimo, maafisa mifugo, maafisa ugani kwa ujumla. Kwa sababu wale wasipokuwa karibu na mfugaji na mkulima, ina maana kutakuwa na upotevu wa chakula. Na swala la food security, usalama wa chakula linaanzia shambani. Kwa hiyo kule tukiendelea kumwezesha maafisa kilimo na afisa mifugo, tukiendelea kuwawezesha maafisa ugani katika kuhakikisha kwamba wao wanawatafuta wakulima na wafugaji. Tumewapa pikipiki 1200. Tunawajengea nyumba 4000 kama Mheshimiwa Bashe alivyosema. Kwa hiyo tukiwaendelea kuwawezesha zaidi ili waweze kuwafikia wafugaji na wakulima zaidi, mimi nafikiri swala la usalama wa chakula litaendelea kuimarika, na tukifunga mipaka, tukijihakikisha kwamba tuna chakula cha kutosha, basi mimi naamini kwa mapendekezo haya tunakwenda kuweka swala la usalama wa chakula katika hali nzuri zaidi.
Asante sana Bwana Kapinga. Sasa umezungumzia sana katika engo ya kilimo. Je, kwenye mifugo kwa maoni yako unaonaje katika ile bajeti iliyowasilishwa hiyo siku ya jana pale?
Mifugo napo kuna mambo mazuri. Kuna mradi wa BBT, tulizoea BBT kwenye kilimo na wao wameiasisi vizuri sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Bashe kwa kazi nzuri aliyofanya. Mimi ni mdau, lakini vile vile naunga mkono mradi wa BBT kwa sababu ni mradi ambao unatengeneza ajira kwa vijana. Kwa hiyo unaenda kutatua moja kwa moja tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo kwenye mifugo mimi nashukuru Mheshimiwa Waziri Ulega amekuja na mradi wa BBT katika sekta ya maziwa. Ni sekta muhimu sana yenye fedha nyingi. Na katika mifugo pia kuna miradi Mwanza, kuna miradi Tanga ya kuweza kuwawezesha vijana kuwapa mafunzo ya unenepeshaji. Kwa hiyo kila sehemu wizara zimejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinasaidia kutatua yale matatizo ambayo yako katika sekta kama hizi. Kwa mimi binafsi nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri Nchemba jana anasema kwamba kuna matokeo makubwa yanakuja katika sekta ya mifugo. Kwa hiyo sijajua ni yapi, tuendelee kusubiri, lakini naamini kwa kuwa walipewa maagizo na Mheshimiwa Rais wafanyie kazi masuala ya malisho, maji pamoja na tija katika uzalishaji katika sekta ya mifugo, basi kwenye mifugo pia tunaamini kuna mambo mazuri yanakuja.
Unaendelea kuangalia Daily News Digital Online. Tupo na Daniel Kapinga ambaye ni brand manager, meneja chapa huyu kutoka taasisi ya Kilimo Forum, taasisi ambayo inajihusisha sana na kupeleka huduma za kidijitali kuhusiana na masuala ya kilimo, masuala ya uvuvi na mifugo pia. Kaongea mengi sana, yani anasema ni muumini sana wa BBT, Building Better Tomorrow. Kapinga, nakushukuru sana. Naomba neno lako la mwisho kutokana na mahojiano haya na kutokana na ile bajeti ya jana ilivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri.
Neno langu la mwisho, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa nzuri na maono makubwa aliyokuwa nayo. Mama yetu jana Mheshimiwa Nchemba anasema mama hana baya. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Lakini vile vile niwapongeze waziri wa kilimo kwa kazi nzuri anayofanya na waziri wa mifugo kwa kazi nzuri sana anayofanya. Kikubwa zaidi tuendelee kuwaunga mkono. Bajeti zimepita, lakini vile vile tuna kazi kubwa sana hasa sisi ambao tuko chini katika uzalishaji maeneo mbalimbali ya minyororo ya thamani katika sekta hizi zote tatu. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na maono hayo hayo ya kuwasaidia vijana waweze kupata ajira, kuwasaidia wanawake. Wanawake wanashiriki sana katika shughuli za uzalishaji, na tunaamini kwa sababu nguvu kazi kubwa iko katika sekta ya kilimo, iko kwa vijana, basi tunaweza tukafikia malengo hayo yote.
Asante sana mtazamaji wa Daily News Digital Online. Jina langu ni Alfred Lukonge, nilikuwa na Daniel Kapinga kutoka Kilimo Forum. Hatuna la ziada katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Endelea kufuatilia chaneli yetu Daily News Digital. Nenda pale kwenye sehemu ya kusubscribe. Fanya hivyo tu ili upate habari zetu wewe wa kwanza, habari ambazo ni motomoto kama hizi zilizokuwa na Kapinga leo. Vile vile tuna mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Mpaka wakati mwingine, asante sana. Kwa heri.